Kwa hiyo anaposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, afalam yanzuru ila samai fawqahum, kwani hawa watu kinachowashinda mpaka leo kumtambua Mola wao kipi? Hawaangalii basi angalau zile mbingu juu yao? Uangaliaji lakini nadharu tafakkurin wa i'tibari, wafanye uchunguzi wa kitaalamu, uangaliaji utakaowapelekea kukuza fikra zao na kuzingatia hicho watakachokiangalia. Elimu hapo inahitajika. Waangalie nini mbinguni? Waangalie vitu hivi, kaifa banainaha, vipi mbingu tulivyoijenga. Afalam yanzuru fawqahum, hawaangalii watu juu huko juu yao. Waangalie nini? Ila samai, waangalie mbingu. Kipi wajifunze? Wajifunze kaifia, namna, method, mtindo uliotumika, utaalamu uliotumika kuifanya mbingu ibakie juu na isianguke. Hebu wachunguze wenyewe, wajifunze, wasome kaifa banainaha, mbingu tumeijengaje mpaka ikathubutu kukaa juu tu, iko kule kule, haiji chini. Wazayyanaha, yani wa kaifa zayyanaha, pia wastadi wajue ile mbingu tumeipamba pamba kwa namna gani ikawa inapendeza kwa waangaliaji wa kule juu, sky watchers. Tena wajifunze jambo jingine, wama laha min furuj, tangu imeumbwa mbingu kule juu iko nzuri safi, mpaka leo haijafanya hata ufa, haijapasuka. Vingapi vinatengenezwa na wanadamu kwa viwango vya juu kabisa vya ubora, lakini kadiri vinavyotiwa katika matumizi na vikapitiwa na zama, vinachakaa, vinakonga na vinakufa kabisa. Kwa sababu dunia kanuni yake hapana kitu cha kudumu milele. Lakini tangu imejengwa mbingu mpaka hii leo, kama alivyoiona wa kwanza kati yetu, ndivyo ilivyo leo inavyoonekanwa na watu wa zama hizi. Haina ufa, haina mpasuko, haijapauka rangi, haijavimba pahala, wala haijaonyesha tofauti yoyote. Sasa wajifunze imejengwaje mpaka ikawa imara namna hii, bado iko vile vile. Na halafu wajifunze wazayyanaha wa kaifa zayyanaha, waangalie namna gani tumeipamba mbingu mpaka ikawa inavutia. Haiko tuputupu tu hivi rangi ya buluu, lakini ina mapambo wakati wa usiku ukiangalia, kama kwenye hii Suratul Mulki ilivyozungumzwa, walaqad zayyana samaa dunya bimasabiha, kwa hakika tumeipamba mbingu iliyo karibu na nyinyi kwa pambo la mataa, yani nyota. Au kwenye aya nyingine Suratu Safati, walaqad zayyana samaa dunya bizinatin alkawakib, kwa hakika tumeipamba mbingu ya kwanza iliyo karibu nanyi kwa pambo la nyota. Kwa hiyo na hapa anaagiza Allah Subhanahu wa Ta'ala watu wanaotaka kujua ulimwengu kama una mwenyewe, na huyu mwenyewe sio kwamba baada ya kuumba akakimbia, bado yupo anausimamia ili uende kama unavyoenda, kusitokee kasoro. Waangalie vitu vya mbinguni na waangalie vitu vya ardhini. Kaifa banainaha, wajifunze kwa kuangalia kwao vipi tumeijenga mbingu. Wazayyanaha, na vipi tumeipamba mbingu. Wama laha min furujin, na tangu imeumbwa mpaka leo haina hata ufa mmoja. Wal ardha madadnaha, na ardhi nayo tumeitandaza, ina eneo la kutosha. Wa alqaina fiha rawasiya, na juu yake tukaweka milima mikubwa mikubwa. Wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij, tukaotesha juu ya ardhi kila namna ya mazao, miti midogo midogo ya mimea, miti mikubwa mikubwa yenye maisha marefu, yote kwa maslahi ya watu. Sasa baina ya mbingu na vilivyoko mbinguni Na ardhi na vilivyopo ardhini, kuna na kazi nyingine kaweka baina ya mbingu na ardhi. Hiyo hapa ndo kaweka kama somo kwenye aya ya 19 ya Suratul Mulk. Tulitoa mfano katika darasa iliyopita kwamba siku moja Mtume alizungumzia vilivyopo baina ya mbingu na ardhi. Watu wakacheka, wakamuona mjinga, kazungumza jambo leo la uongo ulio wazi. Kwa akili zao wakawa wanaona baina ya mbingu na ardhi hakuna kitu. Sasa pahala pasipo kitu pataweza kutembea kitu? Palipo patupu, hapa kuandaliwa, hapana chochote. Kwa hiyo aya hii akasema afalam yanzuru, kwa aya hii ya 19 anasema awalam yarau ila tairi fawqahum, wakiwa wako chini ya ardhini watu wamekaa juu, si wanawaona ndege wanaruka? Hawawaangalii wale ndege wanapokuwa wako juu yao wanaruka. Safatin, wamezikunjua mbawa zao wakatembea kwa mbwembwe. Wayakbidhna, na wakati mwingine wanazifunga zikawaganda mwilini mwao, lakini bado wako juu angani, wanajidai katika eneo lao. Mayumsikuhunna, hakuna anayewazuia wale wabaki kule juu, illa Arrahman, isipokuwa mwingi wa rehema. Aya zimeshuka, teknolojia ya usafiri wa anga haijakuwepo. Kwa hiyo mfano uliokuwa wa karibu wa kimaumbile wa nature, wawaangalie hawa hawa ndege aliyoumba Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, ndege viumbe. Lakini ulimwengu wa sasa watu wenyewe nao wanatengeneza ndege, wanazotengeneza wenyewe kwa vyuma, shaba humo ikawemo na mambo mengine ya maplastiki, mabati, wakatengeneza chuma kingi na umbo kubwa sana la chombo kikawa kinaruka angani. Bado na hiyo inachukua mfano ule ule wa ndege. Hawaangalii basi ndege juu yao inavyokunjua mbawa zake ikapita angani. Nani swala, nani anaizuia? Tugande hapo swala, nani anaizuia ndege? Wamarekani ndo walioitengeneza anga iweze kuhimili vyombo vyao kupita, au Wayunani wa dola iliyopita walioanza ustaarabu na mapinduzi ya viwanda, au umoja wa nchi za Ulaya, au wapi? Kwa mtu mwenye akili yake timamu akikuta aya kama hizi anapaswa kwanza asite, afikirie